Wanaume watatu wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kajiado baada ya kujeruhiwa na chui anayeaminika kuvamia mifugo wao katika kata ndogo ya Enkorika, Kajiado ya Kati. Wanaume hao wenye umri wa wastani wamelazwa katika hospitali hiyo wakiuguza majeraha ya kichwa, mikono na kifua. Akithibitisha kisa hicho, daktari wa kitengo cha wagonjwa mahututi Isaac Omwonga Nyabuto amesema kuwa waathiriwa hao wamepata matibabu na wataachiliwa baada ya kukamilisha matibabu. Kero la wanyamapori limekuwa likiwasumbua wenyeji wa Kajiado kutokana na watu na binadamu kung'ang'ania chakula na maji.
So they were received, taken to theater for surgical toileting, and then admitted in our ward, male ward, where they are currently receiving treatment.
Mi ndio nilikuwa wa kwanza kuwa attacked na chui. Alikuwa ameshika mbuzi, kukimbilia kuokoa ile mbuzi, akanikimbilia akanishika kwenye kichwa na kunirarua. Baadaye akanishika tena kwa mkono akanirarua. Hapo ndio nilianza kupambana naye, wenzangu wakasikia mapambano wakakuja.
Siku hizi watu kwa eneo hilo hawatembei hata usiku hata mchana. Kwa wakati huu ambayo wanafunzi wamefunga shule, tunahofia kuwa itakuwa hatari kubwa sana kwa wanyama wa pori.